Ambalo litaweza kumkinga na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, at-taqwa hiya al-khawf min al-jalil, uchamungu ni kuogopa, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu awe na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amal bitanzil, wal amal bitanzil, na aifanyie kazi kitabu na sunna. Wal amal bitanzil, aifanyie kazi kitabu na sunna. Wal isti'dadu liyawmir rahil, na ajiandae na siku ya kusafiri kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mtu anapokuwa ameshikamana na takwa, anakuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki ma haramahu Allah, kwa kuacha kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amal bitanzil, lakini pia anakifanyia kazi kitabu na sunna, yani kwa maana yale yaliyokuja katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ayafanyie kazi. Walisti'dadu liyawm rahil, na ajiandae na siku ya kuelekea akhera, kwa sababu maisha ya mwanadamu sio maisha kwamba mwanadamu ataishi moja kwa moja, ipo siku ataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna kitu ambacho amekibeba, kuwe kuna kitu ambacho amekibeba ambacho ataenda nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni maandalizi ya mara kwa mara ya kwa muda wote anaweza kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana, kwa sababu hakuna mtu yoyote isipokuwa ni lazima ipo siku atakufa, la budda an yamut, kama ilivyosemwa, wa kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala al-alati hudabaa mahmulu, kama kila aliyezaliwa na mwanamke, kila aliyezaliwa na mama, vyovyote vile umri wake utakapokuwa umerefuka, ipo siku atabebwa kwenye jeneza. Hiyo siku ipo tu, lazima atabebwa kwenye jeneza, aishi atakavyoishi. Kwa hiyo vyovyote vile atakapozikimbia zile sababu za kufa lazima zitampata. Naona usikimbie sababu za kufa, lazima utazipata na utakufa. Uishi miaka nenda rudi, lazima ipo siku utakufa. Kwa hiyo wakati unakufa, inatakiwa kuwe kuna mambo fulani umeandaa ambayo yatakuokoa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yatakuwa ni yenye kusaidia kuingia peponi. At-taqwa, amesema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akasema hiya ayutaa Allahu fala yu'sa wa yudhkara fala yunsa wa ayushkara fala yukfar. Ucha Mungu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutomwasi, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bila kumsahau, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bila kumkufuru. Hiyo ni at-taqwa. Sasa mtu anapokuwa ameshikamana na ucha Mungu, akashikamana na taat Allah azza wa jalla, akawa ni mwenye kumtii Allah, atafika katika manazili ambayo salafu salih walifikia katika manzila hiyo. Yani salafu salih alayhim ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwamba wao walikuwa baadhi ya mambo ambayo ni halali wanayaacha kwa kuogopea kuingia katika mambo ya haramu. Na hii ni tofauti kati yetu sisi na kati ya as-salaf as-salih, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Musa ibn A'yun akasema almuttaqun, wacha Mungu, tanazzahu an ashiya min alhalali makhafata an yaqa'u min alharam, wale wacha Mungu waliachana na mambo ambayo ni halali, yani kuna baadhi ya mambo ya halali wakaachana nayo kwa kuogopea kwamba hayo mambo ya halali yatawapelekea katika haramu, kwa wakawa wameacha hayo mambo. Hivi ndivyo walivyokuwa. Yani wewe unaambiwa kwamba acha mambo ya haramu, lakini wao salafu salih almuttaqun walikuwa wanaacha mambo hata mambo ya halali ambayo wanaogopea kwamba inawezekana yakawasababishia kuingia katika mambo ya haramu. Hii ni tofauti miongoni mwa tofauti ambazo zinatofautisha sisi na salafu salih, kwamba wao walikuwa wana quwwata al-iqbal ila Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wameelekea zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala sana kuliko sisi vile ambavyo tunakuwa tunasuasua, nuqaddimu rijlan wa nuakhiru ukhra, sisi tunatanguliza mguu mwingine tunaubakisha nyuma, tunataraddad. Kwa hiyo hiyo ni at-taqwa. Kila mmoja anatakiwa ashikamane na uchamungu. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema, qala qila ya Rasulullah, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qila ya Rasulullah, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, man akramu nasi, ni yupi mtukufu wa watu? Man akramu nasi, ni yupi mtukufu wa watu? Ni nini, nani mbora katika watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, atqakum, mcha Mungu. Yule ambaye ni mcha Mungu ndiye ambaye ni bora. Na katika hiyo kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mcha Mungu. Yule ambaye ucha Mungu wake uko juu zaidi, basi huyo ndo mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wao walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man akramu nasi, nani mbora wa watu, akamwambia mcha Mungu wao. Faqalu laysa an hadha nas'aluk, sisi hatukuulizi swala hili ya Rasulullah, yani hatukuulizi kwamba kuhusiana na ucha Mungu na utakuwa ucha Mungu. Qala, akawajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa Yusuf nabiyullah ibn nabiyillah ibn nabiyillah ibn khalilillah. Kama mtakuwa mnakusudia ubora katika mambo ya nasaba, kama mtakuwa mnakusudia ubora katika mambo ya nasaba, kwa upande wa Banu Israila kuna Nabiyullah Yusuf. Kwa upande wa Banu Israila katika watoto wa Yaqub kuna Nabiyullah Yusuf. Kaif, huyu Nabiyullah Yusuf ni nabii wa Allah na ni mtoto wa nabii wa Allah na ni mtoto wa nabii wa Allah, yani kwa maana silsila yake imepita katika manabii. Yusuf ibn Nabiyillah azza wa jalla, ibn Nabiyillah ibn Khalilillah ambaye ni Ibrahim. Kwa maana silsila yake na nasaba yake ina watu ambao ni bora kwa upande wa Banu Israili. Qalu, wakasema laysa an hadha nas'aluk, sisi hatukuulizi katika hili. Qala fa an ma'adini al-arab, hivi mnaniuliza kuhusiana na asili ya Waarabu, chimbuko lao. Akasema fa an ma'adini al-arabi, mnaniuliza kuhusiana na chimbuko la Waarabu. Fa an ma'adini al-arabi tasalun, mnauliza chimbuko la Waarabu.
Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam idha faquhu, mbora wao ni yule aliyekuwa mbora wao zama za jahiliya, ni yule aliyekuwa mbora wao zama za jahiliya, na katika Uislamu akawa ni mbora wao pale alipokuwa na fiqh katika dini. Yani kwa maana mtu, yani wakati wa jahiliya alikuwa ni katika afadhili nas, alikuwa ni katika watu bora, na katika Uislamu akasoma dini ya Allah tabarak wa taala, akawa na fiqh katika dini, huyu pia ndo mtu bora. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Wajhu ashahid katika hii hadithi, wajhu wa shahid katika hii hadithi ni pale aliposema, walipomuuliza man akramun nas, ni nani mbora wa watu? Akamwambia atqahum, mbora wao. Na la shak kwamba man kana muttaqiyan billahi azza wa jalla, yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu akawa ameshikamana na takwa, akafanya yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na akakatazika na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya yale aliyoamrisha Allah na akaacha yale aliyokataza Allah, huyo ni nani? Huyo ni mcha Mungu. Huyo ni mcha Mungu ya ikhwata. Kwa nini? Kwa sababu yeye amefanya kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Hapa anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa faqhu ay bi dhammi al-qafi ala al-mashhur wa hukiya kasruha. Hii faqhu ni kwa dhamma, yani kusema faqhu, na katika baadhi wamesema ni faqihu, lakini mashuhuru ni faqhu. Lakini pia kuna riwaya katika lugha ambayo ni idha faqihu bikasri madha, bikasri al-kaf, ay idha alimu ahkam ash-shar'i, watakapokuwa wamejua ahkam za sheria. Kisha hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anasema, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna ad-dunya hulwatun hadira, hakika dunia ni tamu, hakika dunia ni tunda ambalo ni tamu. Tena tunda lenyewe nini? Ni hadhira, ambalo limesifiwa kwamba ni tunda la kijani kibichi, yaani tunda ambalo limekomaa, limeiva vizuri, sio lile la kuvundika, lile la kuivisha kwa lazima. Yani dunia ni hulwa, inna dunya hulwatun hadira, dunia ni tunda ambalo ni tamu. Dunia ni tunda ambalo ni tamu, yani kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifananisha dunia na nini? Na tunda ambalo ni zuri, ambalo ni tamu. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekeni dunia kwamba wanakuja watu wanatoka, wanakuja wengine. Allah amekuwekeni dunia, duniani mnaishi vizazi kwa vizazi, wanatangulia kizazi hiki, wanaondoka, wanakuja wengine, wanaondoka, wanakuja wengine, yani yakhlufu ba'dukum ba'dha, wanaingia hawa wanatoka, wanakuja wengine. Yani kwa maana kuondoka kwenyewe ndio kufa kwenyewe. Fayanzuru kaifa ta'malun, sababu gani Allah subhanahu wa ta'ala amekuleteni duniani? Fama sabab, nini sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuleteni duniani? Kwamba hawa wanakuja wa mwanzo tokea kwa zama za Nabiiullah Adam, wanakufa, wanakuja wengine, wanaondoka, wanakuja wengine, mpaka huo unasema mitaani kwamba katika mtaa fulani amebaki mzee fulani, amebaki mzee fulani ndio kabaki katika ile rika yake ile. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akakuwekeni duniani na mnaondoka kuelekea akhera.
Lakini Allah anakutazameni, mnafanya nini? Mnafanya nini hapa duniani? Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni hii dunia ambayo inaonekana kuwa ni tamu. Iogopeni dunia hii ambayo ni tamu, ambayo mnaisahau, na waogopeni wanawake, kwa sababu kupitia wanawake watu wanaleta fitna. Raitum kaif, kupitia wanawake watu wanaleta fitna. Kwa kupitia wanawake kuna fitna, Sheikh. Fa inna awwal fitnati bani Israil kanat fi nisa, fitna ya banu Israila ilikuwa kwa wanawake. Fitna ya banu Israili ilikuwa kwa wanawake, na ndio hayo hayo ambayo yanakuja katika zama hizi za mwisho. Utakuta kila kitu wanapitia kwa wanawake, kila kitu wanapitia kwa wanawake, baadaye kinakuja kwa wanaume. Kila kitu kinapitia kwa wanawake, baadaye kinakuja kwa wanaume. Yani kila sharti wameanza, mwanamke anadhulumiwa. Katika historia kabla al-Islam wanawake walikuwa wanadhulumiwa. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawachomoa katika ile dhulma, Sheikh alayhi salatu wasalam. Mtume akawatoa katika dhulma, yani mkombozi mkubwa aliyekuja kuwakomboa binadamu, aliyekuja kukomboa albasharia, kuwakomboa wanaume, kuwakomboa na wanawake kutokana na udhalili, alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanawake walikuwa wanauzwa, Sheikh. Wanawake walikuwa wanauzwa. Yaani mtu anatafuta wanawake anaweka pale, wanaume wanapita wanakuja kukodisha. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, la yahillu lakum. Allah akasemaje? Wala tukrihu fatayatikum ala albigha, kwamba msiwalazimishe hao vijakazi wenu kufanya umalaya. Ndiyo, msiwalazimishe, kwa sababu walikuwa wanalazimishwa. Yaani mtu anawaweka pale mabinti, amewanunua, wanaume wanapita pale wanakodisha. Mambo ambayo kwa sasa wamefanyaje? Wamerejesha kwa sura nyingine, kwamba mwanamke anaenda kwenye hoteli, katika ile mahoteli makubwa, anafika pale anaambiwa kwamba kila mwezi utakuwa unapata shilingi kadhaa, au kutokana na kazi uliyoifanya. Anawekwa picha yake pale, wakija wateja, ile picha anaiangalia, unamtaka huyu au yule. Ikarudi katika sura, wanabadilisha kidogo. Hii sura ilikuwepo zama za jahilia. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauondoa huu udhalili alayhi salatu wasalam. Walikuwa wanawarithi wanawake kama zinavyorithiwa mali. Wanawake walikuwa wanarithiwa kama zinavyorithiwa mali. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kupitia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, si halali kwenu kuwarithi wanawake kwa lazima, kwamba lazima uolewe, unataka utaki lazima uolewe. La, abada, anaolewa kwa hiari yake. Wao walikuwa wanawalazimisha. Mtu amefua na mume wake, wanasema kwamba urithi. Vipi urithi? Kwa sababu huwezi kupigana vita. Qur'ani ikaja ikasema la, wanarithi, ikapanga mirathi. Allah subhanahu wa ta'ala akatupangia mirathi namna ya kurithi, kwamba kuna kipindi mwanamke anarithi nusu ya mali, kuna kipindi mwanamke anarithi robo ya mali, kuna kipindi mwanamke anarithi 1/6 ya mali, kuna kipindi mwanamke anarithi 1/3 ya mali, kuna kipindi mwanamke anarithi, yani ikawa mwanamke anarithisha, anapewa, lakini mwanzoni alikuwa apewi. Man alladhi a'taha al-Qur'an. Allahu akbar. Qur'an ikamrithisha mwanamke wakati mwanzo alikuwa harithi. Wao wakija Uislamu unamdhulumu mwanamke, wapi unamdhulumu mwanamke? Lakini si hivyo tu, Uislamu ukamfanya mwanamke kwamba ni mfalme. Ni mfalme, Sheikh. Mwanamke anajifunika, mfalme huwa haonekani mara kwa mara.
Wewe unaweza ukawa unatembea hapo ukamuona rais, yaani unatembea kwenye mitaa yako hii ya Vingunguti, Mbagala huko Gongo la Mboto, ukakutana na rais. Ni nadra shekhi, nadra sana. Au ukutane naye leo, kesho, kadha, haiwezekani, ma yumkin. Uislamu ukamfanya mwanamke kwamba yeye ni mfalme, anamwamrisha mume wake, mume wangu niletee hiki, usiniletee hicho, hicho usilete, usilete hicho, niletee kile. Wao wakaja wakasema kwamba la, hapana, mwanamke nini, uhuru, uhuru wa kujieleza, mwanamke kadha na kadha. Basi ikaenda vurugu mtindo mmoja, kwa mwanamke wanamrudisha kule kule alikofanyaje, alikotolewa na Uislamu. Sasa ndio katika baadhi ya albahithuna wakaandika kwamba almar'atu baina takrim alislam wal qawanin al-ukhra, mwanamke kati ya kukirimiwa na Uislamu na zile kanuni nyingine. Utakuta Uislamu ndio mkirimu mwanamke. Uislamu shekhe umemkirimu mwanamke, mwanamke umempa nafasi kubwa. Uislamu umempa nafasi kubwa mwanamke, kubwa sana. Lakini akthara nasi la ya'lamun. Na huu ni msiba. Sasa wao walipokuja wakaona kwamba Banu Israila waliharibika kupitia mwanamke, wakaona na sisi tuharibike kupitia huyo huyo mwanamke. Ni katika ile ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mtafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu. Kwa ndio kama sasa kila kitu wanapitia kwa mwanamke, mwanamke si hivi, mwanamke vile, mwanamke hivi, mwanamke hivi. Abadan, abadan. Ukisoma katika tarehe ya kanuni zilizopita na dola zilizopita na wale watu katika zile adiani kama Mayahudi na Manaswara, utakuta Uislamu umemkirimu nani? Mkirimu mwanamke. Kuna wengine ambao wanaitakidi kwamba mwanamke ni sehemu ya laana. Kuna wale wanaoitakidi kwamba mwanamke ni sehemu ya najasa, kama vile ni najisi mwanamke. Unaona hapo, mwanamke ndiye ametusababisha eti kumtoa Adam atoke huko alipokuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ashuke. Kwa hiyo ni sehemu ya laana mwanamke, ni sehemu ya mkosi. Lakini Uislamu la, abada. Uislamu mwanamke unamzingatia kwamba ni shaqiqatu rajuli, an-nisa'u shaqiqatu madha rijal, wanawake wanatokana na wanaume. Kuna ahkam katika Uislamu zinafungamana na wanawake na kuna ahkam ukhra ambazo zinafungamana na wanaume, na nyingine zinakuwa zinawahusu wote kwa pamoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqu dunya, hii dunia ambayo ni tamu, iogopeni dunia. Kwa maana sio kwamba uiogope dunia kwamba usitembee, uko ndani ya dunia hii hii. Yani achana na haya mambo ya dunia, wewe shikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hii dunia la tansa nasibaka min dunya, usisahau fungu kidogo la dunia, lakini usisahau limadha khuliqta, kwa nini umeumbwa. Na ndio maana akataja katika hadithi kwamba sisi tumewekwa kwenye dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anatazama tunafanya nini. Allah anatazama tunafanya nini mashaka wetu, kama madha naf'al, tunafanya matendo yaliyokuwa mema au hatufanyi matendo yaliyokuwa mema. Kwa tuko duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anatazama ni jambo gani tunafanya. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Kama tunafanya khair tutaandikiwa khair, na kama tunafanya shari basi tutaandikiwa shari. Kwa hiyo tuiogope hii dunia. Dunia sio sehemu ya kuishi milele, tuitazame akhira. Al-Imam Al-Qurtubi ametaja zile maratib au zile mahatta, vile vituo ambavyo mwanadamu anapitia. Akataja nyingi, lakini zina ikhtisari yake kwamba mtu alikuwa ndani ya tumbo la mama yake, Anaishi kwenye tumbo la mamake. Inawezekana yule mtoto yule janini alipokuwa yuko ndani ya tumbo la mamake, yani inawezekana hakutambua, Allahu aalam, kwamba sasa atatoka, anaona sasa yeye kafika. Inafika kipindi kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mpangilio wake anatoka, anaingia kwenye daru dunia. Hii dunia unaiona ni kubwa, na unaiona hii dunia ina kila kitu ambacho kinahitajika, ambacho unatakiwa kukipata. Kwa unaishi dunia, unatembea mashariki na magharibi, unasafiri maeneo mbalimbali ukiwa ndani ya hii dunia, ukiwa unakula mazuri ya hii dunia, unamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa ghafla hiki siku tu kwamba labda umefika, na ni kosa kuona kwamba umefika, ni kosa kuona kwamba hapa duniani umefika, la. Na wakati kila siku maiti zinapita na makaburi unayapita, unaona maiti zinaenda kuzikwa na unaona makaburi ambao watu tayari washazikwa wana muda mrefu. Kwa hiyo wewe lazima utakuja kufa. Sasa baadaye unahama unaenda kwenye kituo cha tatu, nacho ni kituo cha hayatul barzakhia. Unaingia katika hayatul barzakhia ya Sheikh, unaenda kuishi katika maisha ya barzakh. La ya'lamu haqiqataha illa Allah, hakuna anayejua hakika ya maisha ya barzakh isipokuwa Allah. Kwa hiyo unaishi kaburini mule mule kwenye kaburi, imma al'adhab wa imma an-na'im. Katika hiyo kaburi ima unaadhibiwa na ima unapata neema mbalimbali, imma al'adhab wa imma madhi ya ikhwa, imma an-na'im. Kwa hiyo inawezekana ukawa unaneemeshwa, inawezekana ukawa unaadhibiwa. Kwa hiyo unaishi humo duniani, humo kaburini, haijulikani utaishi miaka mingapi, haijulikani utaishi miaka mingapi humo kaburini. Inafika kipindi unatoka, unaelekea akhira, unakuwa katika arasatul qiyama, watu wanaanza mwendo wa kuelekea katika ardhi al-mahshar. Tunafufuliwa, tunatoka kwenye kituo cha tatu tunaelekea kwenye kituo cha ngapi? Cha nne. Tunaenda kwenye arasatul qiyama. Na pale katika vile viwanja vya kiyama, imma utakuwa unapata adhabu pale pale, kwa sababu pale kuna joto, jua litasogezwa karibu, jua linaunguza, na likiunguza si kwamba labda utakufa, hapana, abadan, kwa sababu wakati huo hakuna kufa tena. Laitungeke ya mashaikh, kufa tena hamna. Kwa hiyo unabakia pale kwenye jua, jua linawaka, lakini si hivyo tu, jasho linatoka, jasho linatoka ya Sheikh. Kuna wengine ambao jasho lao litakuwa kwenye fundo zao, wengine itakuwa inafika mpaka kwenye magoti, wengine kwenye katikati yao, wengine kwenye kitovu, wengine kwenye athudaiya, wengine kwenye shingo, wengine mpaka wanaogelea, wamezaa mtu yuko ndani ya jasho. Kila mmoja bihasabi dhunubi wa bihasabi amali, kila mmoja kutokana na nini? Na madhambi yake na matendo yake. Kwa hiyo hapo watu watakaa hapo mpaka baadaye wataenda kuomba shafaa, wataenda kuomba waombewe dua ili waondokane na hiyo sehemu. Baadaye wanaombewa, kila mmoja atahukumiwa. Watu wa motoni wataelekea motoni, kwa maana hapo watu wataenda kupita katika kituo kingine cha ngapi? Cha tano, na huo as-sirat. Nasalullah salamata wal afia. Watu wataenda kupita kwenye as-sirat, ambayo hiyo as-sirat ina zile kalalibu, ina vile vyuma vile, zile ndoano zile. Kwa hiyo kila mmoja katika ile sirat atapita kutokana na matendo yake. Kuna wale ambao wanapita kwa haraka sana, kuna wale ambao wanapita kwa haraka sana, yani karih, na kuna wale ambao wanapita kal jawad, kama vile farasi alikimbia sana.
Na kuna wale ambao wanapita kama vile mnyama ambaye amebebeshwa mizigo, yani wanapita kwa kutembea. Na kuna wale ambao wanapita wanakimbia kawaida. Kuna wale ambao wanatembea. Kuna wale ambao wanatambaa. Na kuna wale ambao ile mivyuma inakuja inawakamata na kuwarusha motoni, waliyadhu billah. Wale watakaovuka wanavuka, wakuingia motoni wanaingia motoni katika hiyo as-sirat. Watakaovuka, hicho ni kituo cha ngapi ya ikhwata? Ni kituo cha tano. Na sisi tumefanya ikhtisar katika yale aliyosema al-Imam madha? Al-Imam al-Qurtubi rahimahullah. Wanavuka sasa, wanaenda wanakutana na kituo kingine ambao baadhi ya ahlul ilmi kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameita ni khantara, na baadhi ya ahlul ilmi wakasema kwamba ni as-siratu thani, ni sirati ya pili. Hapo kuna kulipizana visasi. Ulimuibia mtu, lazima umrudishie kitu chake ambacho ulimuibia. Kama uliiba kanzu yako, ulimuibia kanzu yake, kofia yake, lazima hiyo kofia utairejesha. Aitum kaifi? Utairejesha pale. Sasa utairejesha ile kofia au ile kanzu au utairejesha ile mali. Wakati huo la dinara la wala mataa. Wakati huo mambo ya pesa na mali havitumiki, hamna kanzu, wewe mwenyewe utakuwa uchi, huna nguo. Aitum kaifi? Si ndo maana yake hiyo? Huna nguo kusema kama labda nitachukua nguo nitoe, haipo hiyo nguo. Huna cha kulipa, huna cha kulipa. Kwa pale kinacholipa biashara inayofanyika pale ya kurudishiana ni kutoa nini? Athawab wal ithm. Ima mtu mlipe thawabu au mtu mlipe madhambi. Kwa pale sasa kama mtu ulimvunjia heshima, ulimwaga damu yake, utalipa damu yake pale, utatoa thawabu. Kama ulichukua mali yake utatoa thawabu, mpaka utatoa thawabu zile zitaisha, kama jaa fil hadith alladhi sayati maana fi babi tahrim adh-dhulma, itakuja huko mlango wa 26 insha Allah. Sasa itaenda mpaka huna cha kulipa, yani thawabu sasa umeishiwa thawabu shekhi wangu. Sasa hapo unatakiwa ulipe nini? Inatakiwa yeye kwa sababu ana madhambi achukue madhambi yake akupe wewe. Kwa shekhi, unaanza kupokea madhambi shekhi, unaanza kupokea madhambi ya watu uliowaibia kanzu, watu uliomwaga damu zao, watu uliowasengenya, watu ambao uliwavunjia heshima, watu uliowatukana. Sasa wote hao unaanza wanakupa madhambi yao. Thumma tutrahu fi nar, kisha unatupwa motoni. Sasa wale ambao watapita katika ile kantara, wakishavuka pale ndio wataenda moja kwa moja mpaka katika milango ya pepo. Wajiduna abwab aljannati mughlaqa, watakuta milango ya pepo imefungwa ili waelekee kwenye hicho kituo chao cha mwisho. Ndipo hapo anapokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataomba dua, ataombea shafaa ili waingie peponi. Ataomba shafaa alayhi salatu wasalam, na ataomba idhini kwa watu wa peponi ili wafungue, na wao watafungua. Kisha fayakunu awwal man yadkhulu aljannata Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. Kwa hiyo almuhim ya yote haya ambayo tumeyasema ya ikhwata, tunataka tuelezee kwamba hii dunia ni hulwatun hadira. Ni hulwatun madha? Ni hadira, ni tunda ambalo ni tamu. Ni tunda ambalo ni tamu ambalo utaliacha. Lakini kuna matunda ambayo ni matamu ambayo utayala hayaishi na raha zake haziishi. Ukuluha daimun wa dhilluha, chakula cha peponi na vinywaji vyake na naimu zake ni zenye kuendelea, na kivuli chake ni chenye kuendelea. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana.
Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika hadithi Abdullah ibn Mas'ud an Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema, Allahumma inni as'aluka al-huda, ewe Mola wangu na kuomba uongofu, watugha na uchamungu, wal afafu wal ghina, na nakuomba ya Allah unisaidie nijiepushe na mambo ya haramu. Al-afaf ni kujiepusha na mambo ya haramu, ni mambo ya haramu, wal ghina na kuomba utajiri. Hii hadithi inatubainishia kwamba kwa ule umuhimu wa uchamungu, kwa ule umuhimu wa uchamungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara alikuwa akiomba uchamungu. Kwa na sisi tuombe uchamungu, tuombe uongofu, tuombe utajiri, tuombe utajiri. Na utajiri hapo kwa maana tuombe utajiri wa nafsi na tuombe utajiri wa mali pia. Na utajiri wa nafsi ni mkubwa kuliko utajiri wa nini? Wa mali. Kwa maana upewe utajiri wa nafsi na upewe utajiri wa mali, vyote inapendeza. Lakini kama utanyimwa moja katika utajiri, basi bora upewe utajiri wa nini? Wa nafsi. Kwa hiyo kwa umuhimu wa mambo haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara alikuwa akiomba akisema, ya Allah, Allahumma inni as'aluka alhuda, ya Allah mimi nakuomba uongofu, hidayah, watuqa na uchamungu, wal afafa wal ghina, na nakuomba ya Rabbi unisaidie niachane na mambo ya haramu, mambo yasiyofaa, na nakuomba utajiri. Kwa ni mambo kwamba unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili akupe mambo mazuri. Kwa hiyo kwa umuhimu wa takwa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kusaidia ucha Mungu. Katika salafu salih walikuwa wakielezea ule umuhimu wa kwamba hata hizi ibada ambazo tunazifanya zinahitaji tuombe msaada. Yaani hata hizi ibada ambazo tunazifanya ikhwata zinahitaji tuombe msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani umuombe Allah akusaidie kufanya mambo ya kheri. Na ndiyo maana tunasema kwamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa wewe peke yako ya Allah tunakuabudu, na kwa wewe peke yako tunaomba msaada. Kwa nini uambatanishwe msaada na ibada? Kwa nini? Kwa sababu wewe kama binadamu huwezi kufanya lolote lile katika kheri, katika ibada, katika mambo yoyote ile, isipokuwa unahitaji msaada wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Unahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala akusaidie umfanyie ibada, ufanye mambo ya kheri. Kwa hii inatupa kwamba mtu anatakiwa awe na thiqatun billahi azza wa jalla katika hilo, kwamba mtu unamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala katika kila nyakati zako zote, fi kulli lahadhat, katika kila nyakati unamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi amepokea al-Imam Muslim. Kisha akasema al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala, an Abi Tarif Adi ibn Hatim at-Tai radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man halafa ala yaminin, mwenye kuapa kwenye kiapo. Man halafa ala yamini, mwenye kuapa kwenye kiapo chochote kile, akaapa ukiapia kiapo kile chochote, yani akaapa kwamba mimi naapa kwa Allah nitafanya kadha na hapa nitafanya kadha. Thumma raa atqa lillahi minha, kisha akaona kuna jambo jema ambalo limesimama zaidi katika dini kuliko hilo ambalo ameapia kulifanya. Falyati attaqwa, basi alete uchamungu. Falyati taqwa, alete uchamungu. Man halafa ala yamini, mwenye kuapa katika kiapo kwa lengo la kufanya jambo fulani. Thumma raa atqa lillahi minha, kisha akaona jambo ambalo linalidhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu atqa lillahi minha ay arda lillahi Wa ab'adu 'anil ma'siyah, akaona kama kuna jambo ambalo linamridhisha sana Allah na liko mbali na maasiya, basi falyati taqwa, basi afanye jambo ambalo liko karibu na UCHAMUNGU, afanye jambo ambalo liko karibu na UCHAMUNGU, ili aliache afanye lile lilikuwa bora. Wa min dhalikum, ndio mtakuta hata fuqaha wanasema, alfuqaha huwa wanasema kwamba kwa mfano umeweka nadhiri, kwa mfano ukaweka nadhiri kwamba insha Allah mwezi wa Muharram nitaenda Baitul Maqdis na nitafanya itikafu huko Baitul Maqdis Palestine. Inafaa haifai? Aljawab, inafaa, lakini haiitwi hija. Hija ni Makka kwenye Al-Kaaba. Lakini ukaamua kama mimi leo nataka niende nikafanye ziara katika Masjid Al-Qudus, Masjid Al-Aqsa, nitaenda pale nitafanya itikafu kwa muda siku 3, nikishamaliza nitarudi nyumbani. Sasa kisha ukaona kwamba hapana, niende Madina, bora niende Madina. Je, inafaa kubadilisha nadhiri? Aljawabu naam, inafaa kubadilisha nadhiri, yajuzu. Kwa nini? Kwa sababu msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko masjidi nini? Masjidi al-Aqsa. Sisi tumefahamiana ya kwanza. Na hivyo hivyo ukaona kwamba mimi nitaenda kufanya itikafu Masjid an-Nabawi, kisha ukaona ubadilishe, ukaona kama mimi nibadilishe niende nikafanye wapi? Masjid al-Haram. Jaiz. Kwa nini? Kwa sababu Masjid al-Haram al-Kaaba, kule Masjid al-Haram iliyoko Makka ni bora kuliko Masjid madha? An-Nabawi. Sisi tumefahamiana hapo. Lakini ukiweka nadhiri ya kufanya itikafu mathalan katika Masjid al-Haram, haiwezekani ukaibadilisha kufanya katika Masjid madha? An-Nabawi, wala kutoka Masjid an-Nabawi kwenda kufanya Masjid madha? Haiwezekani, kwa sababu kule daraja zake ziko juu kuliko huko kwingine. Kwa hiyo hii inaingia katika hili, na katika hii hadithi ina furua nyingi ambazo katika furua al-fiqhiyya. Al-khamis, yani al-hadith al-khamis عند النووي، عن أبي أمامة سدي ابن عجلان، kutoka Abi Umama Sudai ibn Ajlan al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب في حجة الوداع. Nilimuona Mtume, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa khutba katika hijjatul wadaa. Akasemaje? Jambo la kwanza, fa amara bittaqwa. Jambo la kwanza Mtume aliamrisha UCHAMUNGU akisema ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa maana katika hadithi hii Mtume akataja mambo ambayo ikiwa mtu atayafanya ataingia peponi. Mtume akataja mambo ambayo ikiwa utayafanya basi utaingia peponi. Akasema alayhi salatu wasalam, ittaqullah. Hilo ndio jambo la kwanza, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa ni jambo muhimu. Taqwa, muogopeni Allah kwa kufanya yale ambayo Allah ameamrisha na kuacha yale aliyokataza. Wasallu khamsakum, swalini swala zenu tano, swalini swala zenu tano, kwa sababu swala ndio muhimili mkubwa baada ya shahada mbili. Kwa hiyo haifai mtu kuacha swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuelezea mtu asiyeswali kwamba huyu ni kafir, akasema kama al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi na kitenganishi kilichoko kati yetu sisi na wao makafiri ni swala. Man tarakaha faqad kafara, mwenye kuiacha swala amekufuru. Kwa unakuwa katika adhabu kali kwa sababu ya kuacha swala. Yani yule ambaye ameacha swala, samahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafira, mwenye kuacha swala Mtume amemuita kama ni kafiri.
Hilo jambo la kwanza. Lakini siku ya kiyama watu watafufuliwa na anbiya, watafufuliwa na manabii, watafufuliwa na mitume, watafufuliwa na watu wema na mashahidi. Wewe shekhe usiyeswali utafufuliwa na Firauna. Firauna shekhe. Utafufuliwa na Haman kwa sababu huswali. Utafufuliwa na Ubay ibn Khalaf. Utafufuliwa na wale viongozi wa ukafiri. Ni Firauna ndio unafufuliwa naye. Watu wanafufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unakuja kufufuliwa na nani? Na Firauna, waliyadhu billah. Huu ndio umuhimu wa swala. Lakini yule ambaye anaswali, Allah subhanahu wa ta'ala anampa nuru. Man hafadha alaiha, mwenye kuihifadhi swala akawa anaendelea nayo mara kwa mara, kana alaihi nurun, atapata nuru wa burhanun, na atakuwa na hoja, kwa maana swala itamtetea siku ya kiyama, itamtetea kaburini na yawm al-qiyama swala. Wa burhanu, itakuwa ni hoja swala inamtetea yule aliyekuwa na swala. Wa najatan yawm al-qiyama, na swala itamuokoa yule aliyekuwa na swala siku ya kiyama. Na ndio hiyo Mtume akatuelekeza kwamba matendo yatahesabiwa. Jambo la kwanza, awwal ma yuhasab bihi al-'abdu yawm al-qiyama as-salah, ndio jambo la kwanza. Inaanza kuhesabiwa swala shekhi. Ikitengamaa unasonga mbele, ikiharibika unaanza kuangalia kwenye mambo mengine ili yaweke sawa. Sasa wewe hujaswali, hujaswali shekhi, hujaswali, unategemea uishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi? Hujaswali, unatarajia kuingia peponi? Mtu asiyesali yani inawezekana hata hatamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana swala imeambatanishwa hata na kumuona Allah. Angalia kule katika surati kwa haraka haraka, katika surati madha, katika surati al-Qiyama, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhu yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Au kisha akasemaje? Kalla idha balaghat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Ikaenda mpaka akasema hivi, fala saddaqa wala salla. Alipoelezea wale watakaomuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyuso zitamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, nyuso za waumini zitamuona Allah subhanahu wa ta'ala, yani zitakuwa zinametameta, zinang'aa. Kwa nini? Kwa sababu zinajiandaa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyuso nyingine zitakuwa ni kakavu, zitakuwa ni kakavu, zimejikunja jikunja. Kwa nini? Kwa sababu zinasubiria adhabu. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu wale ambao walikuwa hawaswali au bado walikuwa wanafanya ambao hawatamuona Allah, watasema fala saddaqa wala salla, hakutoa sadaqa na wala hakuswali, walakin kadhaba wa tawalla, lakini yeye alimkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akakengeuka. As-sala. Angalieni katika hadithi ile, hadithi ya kumuona Allah, Mtume alikuwa anakuambia kwamba tutamuona Allah na wala hatutosongamana kumwangalia kwamba huyo yule pale. Haitakuwepo hiyo. Kila mmoja atakuwa anamuona kwa nafasi yake. Yaani haitakuwa kwamba labda tunasongamana kwamba bwana wewe nipishe niangalie na mimi wewe ushaona na mimi nipishe niangalie, haitakuwepo hiyo. Mtume amesema hatutosongamana, la tudamuna fi ru'yatihim, na katika hadithi la tudamuna fi ru'yatihim, hatutosongamana katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah Mtume sallallahu alayhi anaendelea anasema kwamba faman istata'a fa in istata'ta alla fa in istata'tum alla tughlabu ila salatin qabla tulu'i al-fajr wa salatin qabla ghurubiha faf'alu. Ikiwa mnataka msije mkashindwa katika swala kabla ya kuchomoza jua na swala kabla ya kuzama kwake, fanyeni. Allah akaambatanisha kumuona Allah tabarak wa taala na nini? Sala. Sasa vipi wewe ambaye haswali? Vipi wewe ambaye haswali utamuonaje Allah subhanahu wa ta'ala? Swala ina raha. Mtume sallallahu alikuwa anasema arihna biha Ya Bilal. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ittaqullaha, muogopeni Allah, wasallu khamsakum, swalini swala zenu tano, wasumu shahrakum, na fungeni mwezi wenu wa Ramadhani. Fungeni mwezi wenu wa Ramadhani, yani msikose kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa addu zakata amwalikum, na toweni zaka za mali zenu, toweni zaka za mali zenu. Kwa maana azaka, saum mfunge na zaka mtoe, mwape masakini na wale ambao wanastahili kupokea zaka. Wa ati'u umaraakum, wa ati'u umaraakum, watiini wale watawala wenu, watiini watawala wenu, yani bisami wa taa, mwasikize na kuwatii. Kwa nini? Kwa sababu watawala wenu ndio ambao wanakuwekeni amani ili mpate kuishi vizuri duniani kwenu. Ikiwa mmeyafanya mambo haya, tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia katika pepo ya Mola wenu. Tadkhulu jannata rabbikum, mtaingia kwenye pepo ya Mola wenu. Rawahu Tirmidhi fi akhir kitabi as-salah wa qala hadithun hasanun sahih. Kwa hadithi hii ikatuelekeza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wa takwa ikawa ndio jambo la mwanzo kabisa kulitaja. Alisema kwamba ittaqullah, kwamba muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kisha muallif rahimahullah ta'ala al-Hafiz an-Nawawi akataja babun fil yaqin wat-tawakkul, babun fil yaqin wat-tawakkul, mlango uliokuja kuelezea yaqini na tawakkul. At-tawakkul, mlango uliokuja kuelezea yaqini na tawakkul. Yani nini maana ya yaqini, wa mal muradu bihi, na nini maana ya at-tawakkul, wa mal muradu bihi. Mara nyingi utakuta kwa mfano katika matamshi ya sheria inapita neno yaqini, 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 lakini hapa tunataka tuelezee ili yaqini ambayo itampelekea mtu katika amali. Al-yaqin, maana ya yaqin huwa itqanu al-ilmi bintifai shaki wash-shubhati anhu. Huwa itqanu al-ilmi bintifai shaki au bintifai shaki wash-shubhati anhu, ni mtu kuifanisi elimu, ni mtu kuifanisi elimu bintifai shaki, kwa kuondoa shaka. Ana ilmu, yani kwa maana anaondoa shaka, hana shaka ndani yake. Washubhati anhu, na ule utata ule, yani kwamba hana shubha ndani yake na hicho alichokuwa nacho. Wa huwa al-ilmu al-jazim alladhi la shakka fihi, ni ile elimu ya kukata moja kwa moja kwamba yani una elimu na kitu fulani, huna shaka na kitu hicho, na wala hakuna kajishubha fulani, hakuna kijishubha chochote kile. Hiyo elimu ikasifiwa kama ni al-ilmu al-muaddi ila istiqrar al-qalbi wa tuma'ninatihi, ni elimu inayopelekea kutulizana moyo, ni elimu inayopelekea kutulizana moyo. Ad-dafi'u ila al-amal, ambayo inakupelekea kufanya matendo. Qala as-Sa'di rahimahullah ta'ala, huwa al-ilmu at-tam alladhi laysa fihi adna shakkun al-mujib lil-amal. Maana yaqini ni ile elimu iliyotimia ambayo haina shaka ndani yake hata kidogo, haina shaka ndani yake hata kidogo, almujibu lil'amal, ambayo inakuwajibisha wewe kufanya matendo. Kwa wewe ukawa na yaqini na huu Uislamu, hii elimu ya Uislamu, Wa anna hadha alislam min Allah azza wa jalla, kwamba Uislamu huu umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa na subira nao kwa kufanya yale ambayo yanatakiwa kuyafanya na kuachana na yale ambayo yanatakiwa kuyaacha. Hadha huwa al-yaqin, huna shak. Na ndio ile aliyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, akasema bisabri wal yaqin tunalu madha al-imamatu fi ad-din. Kwa subira na kwa yaqini ndio utaweza kupata ule uongozi katika dini, kama ilivyokuja kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ile minna kwa kuwaongoza katika zile aya zake katika haki, pale ambapo waliposhikamana dini na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa na subira na wakawa na yaqini kwamba haya tunayoyafanya hatuna shaka na kwamba haya yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa as-sabru al-yaqin huwa al-ilmu at-tam kama qala Sa'di, ni elimu iliyotimia, alladhi laysa fihi adna shak, ambayo haina shaka hata kidogo, almujibu lil'amal, ambayo inawajibisha matendo. Watawakkulu, na tawakkul maana yake kutawakkal ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ambao maana yake ni sidqu li'timadi ala Allah, ni ule ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sidqu i'timadi ala Allah ni ukweli wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a thiqati bihi, pamoja na kuwa na thika muaminifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tafwidhu al-amri ilayhi, na kuyaegemeza mambo yote yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hakika tawakkul. Uwe ni mkweli katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na thika na Allah subhanahu wa ta'ala, uyaegemeze mambo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya nini? Ya tawakkul. Kwa hapa anatuelezea muallif rahimahullah kwamba sisi tunatakiwa tuwe na yaqini, tuwe na yaqini na ilmu isiyokuwa na shaka kuhusiana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuiamini, tusiwe na shaka hata kidogo, kisha tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Yale tunayoyataka tutayapata tukiwa na yaqini, tukashikamana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata tuwe na matatizo tutapata makhraj. Kwa nini? Sababu tuna yaqini na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hatuna shaka wala utata wowote wala shubha, na vile vile mambo yote tumeyegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi la shaka kwamba mtu ataishi duniani kwa hali iliyokuwa nzuri, kwa sababu yeye yakunu maa Allah fi jamii lahadhat wa fi jamii alazmina wal awqat. Mtu anakuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwa anawaelezea waumini, anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake pale ambapo maadui walikusanyana kwa vyama vyao mbalimbali, kwa makabila yao mbalimbali, wakawa na lengo la kutaka kuwamaliza Waislamu walioko Madina katika ile vita ambayo iliitwa ni vita ya Khandaq au vita ya Ahzab. Ni vita ya Khandaq kwa sababu masahaba walichimba mahandaki, na ni vita ya Ahzab kwa sababu wale makafiri walikusanyana kwa makabila yao tofauti, wakakubaliana kwamba waende kumaliza Uislamu Madina, wamuue mtume na masahaba, Uislamu kuisha, ili waendelee na mambo yao. Sasa waumini lazima wasubiri. Masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam wakakaa shura kwa lengo la kupambana nao. Sasa wakiwa katika zile hali, wale watu wakaanza safari mpaka wakaja Madina, makafiri, kwa lengo la kumaliza Uislamu. Huo ni mwaka wa 4, shekhe wangu, Ghazwatul Ahzab, si ndivyo shekhi wangu? Naam. Wamechomoka huko walikochomoka, wamekuja kuwamaliza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia nini hali, anatuelezea hali ya masahaba walikuwaje, hali ya masahaba walikuwaje. Je, waliushuku Uislamu? Kama unajua sasa hapa Uislamu, angalia watu wote hawa, inawezekana Uislamu sio haki. La, kanu ala yaqinin, masahaba walikuwa na yaqini shekhi, walikuwa na yaqini na yale yaliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yale makabila ya makafiri na ule mkusanyiko wao na vyama vyao walipoungana, walipokuja, Allah anatuambia walamma raa almu'minuna alahzab, wale waumini waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa naye katika hayo matatizo, walipoona yale makundi mbalimbali na vyama vyao ambao wamekusanyika katika batil, qalu, masahaba wakasema hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, haya ndiyo aliyotuahidi Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba sisi haiwezekani tukawa na imani tusipate msukosuko. Haya Allah ashatuahidi kwamba lazima tupate msukosuko. Kwa hiyo haya tunayoyaona sio mambo mageni. Allah katuahidi na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, na Allah na Mtume wamesema kweli, wamesema ukweli. Wama zadahum illa imanan wa taslima, halikuwazidishia hilo waliloliona isipokuwa imani zikaongezeka, wakaamini ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anachowaahidi Allah lazima kitokee, anachowaahidi Allah katika ahadi mbalimbali lazima Allah walipe. Wa tasliman, na wakawa ni wenye kusallim ile hukumu ya Allah na qadhaa ya Allah, kwamba hii ni qadari ya Allah ambayo tumeipata. Wakawa wamesallim, imani zimeongezeka za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Allah akaelezea vita nyingine, shekhi wangu, anaelezea masahaba as-salafu salih, wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaelezea, anasema alladhina qala lahumun nas, pale ambapo masahaba walipotoka kwenye vita ya Uhud, shekhi, walipotoka vita ya Uhud wana majeraha, wamerudi Madina hawajapumzika. Mtume anawaambia la, hamna kukaa, hamna kukaa, hamna kulala. Taarifa nilionayo ni kwamba makafiri wanataka kurudi tena katika vita ya Uhud. Abu Sufyan na genge lake wanataka warudi tena. Kipindi hicho Abu Sufyan radhiyallahu anhu bado hajasilimu. Sasa Mtume akapata taarifa kwamba wanataka kurudi, kwa sababu wao walipotoka katika vita ya Uhud wakaenda wakafika mbele huko wakaangalia, wakasema hivi sisi ndio tumeshinda au wao Waislamu ndio wameshinda? Yaani unajua vita maana yake sio kuuawa watu wengi. Yaani kushinda kwa vita sio kuuawa kwa watu wengi, bali vita maana yake ni lile lengo la wale ambao walikuwa wamekuja kulikusudia kuwa limepatikana au halijapatikana. Kwa kile walichokuja kukifanya haki nini? Hakikuwezekana. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuja kwenye vita ya Uhud kulipiza kisasi. Kwa sababu katika vita ya Badri, raitum kaif, katika vita ya Badri mashekhe wangu waliuawa wale viongozi akina Abu Jahli, si akina nani akina nani, wale viongozi wale magwiji ndio waliuawa. Sasa na sisi tunakuja kuwaua wale viongozi wa Kiislamu, hawajamuua hata mmoja. Wanaangalia, hatujamuua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatujamuua Abu Bakar wala Umar wala Uthman wala Ali wala Saad ibn Abi, hakuna aliyeuawa katika hao wakubwa. Hatuna mateka, wao walikuwa na mateka. Hatuna ngawira, wao walikuwa na nini? Na ngawira. Sasa wamefanya kitu gani? Watu wa Maka tutawaambia nini? Ikabidi bora turudi hapa, narji' maratan ukhra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipata hizo taarifa kupitia Jibril alayhi salatu wasalam, akasema kila aliyeshiriki kwenye vita ya Uhud aelekee, asiweke silaha chini, Aelekee katika vita ya Hamra al-Asad. Yani baada ya vita ya Uhud kuna vita nyingine ndogo ilitaka kutokea katika Hamra al-Asad. Kwa hiyo watu wakashika tena silaha zao masahaba na majeraha yao bado yana damu, wakaelekea Hamra al-Asad. Mtu mmoja tu ambaye hakushiriki vita ambaye walienda naye ni Jabir ibn Abdullah. Kwa sababu baba yake Abdullah alifariki katika vita ya Uhud, Jabir akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, na mimi naomba niende kwa niaba ya baba. Mtume akamruhusu. Wameenda wamefika Hamra al-Asad. Walipofika Hamra al-Asad wakaweka tamarkazu, wakaweka nani kituo chao pale, wakaweka kambi yao pale. Sasa hapo na wao washirikina wakapata habari kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ameongeza jeshi anawafuata huko. Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo wakapata taarifa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawafuata, wakaogopa. Wakaogopa Sheikh, ikabidi tutafanyaje? Wakamuona bwana mmoja au msafara unapita unaelekea Sham. Wakauambia ule msafara, ukifika kule mbele ukamuona Muhammadi na masahaba zake sallallahu alaihi wasallama, ukimuona mwambie kwamba sisi tunakuja tunarudi tena, ili aogope. Sasa Allah anatuelezea hali yao, anatuambia hivi, alladhina qala lahum an-nas. Sasa wale ule msafara ukaja mpaka ukafika kwa masahaba, ukawaambia, yani wale ambao wameambiwa na watu ambao ni masahaba, wameambiwa na watu gani hao? Ule msafara huo, annas amun urida bihi madha, urida bihi alkhusus, sio maana yake hiyo Sheikh. Wakamwambia, akasema inna an-nasa qad jama'u lakum, hakika watu wamekusanyika mara ya pili tena dhidi yenu, fakhshawhum, waogopeni. Walipoambiwa hivyo wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fazadahum imana, ikawazidishia hilo imani, waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Anatosha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye mwema na ndiye mbora wa kumtegemea. Wakasema hili neno kalimatu tawakkul, ukiwa na matatizo, ukiwa na shida, ukiwa na kadha, matatizo mbalimbali, sema hasbunallahu wa ni'mal wakeel, sema la haula wala quwwata illa billah, kalimatu tawakkul, ili Allah kuondolee matatizo yako. Kwa hiyo wao wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hii hasbunallahu wa ni'mal wakeel tusiione ni ndogo. Alisema Nabiiullah Ibrahim pia alipotupwa motoni akasema hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah subhanahu wa ta'ala akaufanya moto ukawa ni bardan wa salaman ala madha, ala Ibrahim. Moto ukawa ni baridi na ni salama, sio ile baridi ya kudhuru, ni baridi ambayo ni salama kwa Ibrahim. Kwa hiyo masahaba wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fanqalabu bi ni'matillah, hapo masahaba wakarejea. Fanqalabu, wakarejea masahaba, yani inqalabu ay raja'u min hamra al-asad. Fanqalabu ay raja'u min hamra al-asad, wakarudi katika vita ya Hamra al-Asad wakiwa wameambatana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wa fadlin, na fadla zake, lam yamsasuhum su, hakuna jambo lolote baya ambalo liliwapata masahaba, wala hakuna adha yoyote iliyowapata. Wattaba'u ridwan Allah, wakafata razza Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu dhu fadlin adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Kwa sisi tu kama wao, kunu mithlahum, kuweni kama wao, tuwe kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in lam takunu mithlahum tashabbahu bihim, kama hamjawa kama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jifananize nao, tujifananize na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kujifananiza na watu ambao ni watukufu, watu ambao ni wakarimu ni kufaulu. Na wewe kujifananiza na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah amekuelezea kwamba amewaandalia pepo na wewe utapata pepo hiyo hiyo. Kwa hiyo ni kufaulu shekhi wangu. Tashabbahu bihim, jifananize nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna tashabbuha bil kirami falahun, hakika kujifananiza na watu wema, kujifananiza na watukufu ni kufaulu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema watawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut, mtegemeeni aliyoko hai ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye la yamutu, ambaye hafi. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa umtegemea vitu vingine, mtu anaweza kafa. Unaweza ukawa unamtegemea mtu fulani akafa au akaisha, kama alikuwa ni tajiri akafilisika, au ma ila dhalika, kama alikuwa na manguvu nguvu zikaisha. Tumefahamiana hapo? Sasa wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, au wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wategemee waumini. Kwa maana sifatul mu'min ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah, ukiazimia kufanya jambo lolote lile la kheri, mtegemee Allah. Mtegemee Allah kwa jambo lolote lile unalotaka kulifanya. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah, wal ayat fil amri bittawakkul kathira ma'luma, aya ambazo zinaamrisha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi na zinajulikana. Wa qala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hapo anaelezea faida ya kumtegemea Allah. Nini matunda, ni ipi faida anayoipata yule anayemtegemea Allah? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuzitaja faida zake, wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, yule mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosha. Ukimtegemea Allah kwenye mambo yako yote, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza. Wa qala ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Allah anataja sifa ya waumini. Hakika si vingine, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa ni zenye kutetemeka, wanaogopa, nyoyo zinaogopa anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na pale zinapokuwa zinasomwa juu yao aya zake, mtu akasomewa Qur'an na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, zadatuhum imana, hilo linamuongezea imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Allah peke yake Mola wao ni wenye kutegemea. Yani sifatul mu'minina al-kummal, sifa ya waumini wakamilifu wao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa za waumini wakamilifu wanakuwa ni wenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya katika masala haya ni mengi, wa mayattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika faida, Allah atamjalia matokeo mazuri. Wayarzuqu min haythu la yahtasib, na Allah anamruzuku bila ambavyo adhani. Allah anampa riziki shekh kabisa. Kwa hiyo ya ikhwata, at-tawakkul ala Allah, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha al-qadar, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.